Leo hamna kupoa wala hakuna kuboa. Watu wanasubiri kuona burudani iliyokuwa imevuka kiasi, burudani moja ya tofauti. Leo ni Dar es Salaam Derby nyingine tena kwa mwaka 2026. Niko na ndugu yangu hapa, mambo vipi?
Bwana, kama kawaida mimi kwa wasoni jua bwana, naitwa Nakamtu Comedian, ni mshabiki kindakindaki wa Azam FC.
Uko poa?
Mimi niko poa kabisa na naisubiri mechi kwa hamu.
Wewe ni shabiki wa Azam kindakindaki, kila sehemu tunakuwepo wote. Leo umejiandaa kuona burudani ya aina gani? Umejiandaa kuona performance ya aina gani kwa leo?
Bwana, mimi nimejiandaa kuona mchezo mzuri kwa sababu pia tuna kocha mzuri. Tuna kocha Ibenge, umeona bwana, Ibenge hana baya. Na uzuri wa Ibenge ni mtu ambaye anapenda mashabiki. Sio wachezaji tu, hadi mashabiki pia. Na maana yeye akifanya ufundi wake kwa wachezaji na kwa mashabiki pia anataka aone ufundi vile vile kwenye kushangilia, kuisupport timu. Mimi nasemaje? Wao si wanajiita wakubwa, sisi wenyewe wakubwa vile vile. Sasa hii tembo kanya kwenye chungu. Tembo kanya kwenye chungu.
Kanya? Huyu ni shabiki wa Azam, ukienda ukaangalia hii outfit yake, kakupigia msuli, kakupigia kikoti, alafu kakupigia ndani jezi original kabisa ya Azam Football Club. Eh bana, hii ina maana gani?
Bwana, siku zote kwenye timu yoyote kubwa wakosi wahenga, wakosi mababu. Sijui umenielewa bwana.
Wenyewe ni mababu wa timu.
Hata hii pia sisi tumetanguliza mababu na sisi ni mababu wa timu. Nasema kwamba timu hii kwanza wazee ndio kila kitu. Sijui umenielewa eh? Wazee kwanza, lazima wote wazee. Huwezi amini sisi tangu jana steward wako hapa, wapo hapa nalinda uwanja na chengine pia wamekutana na wazee wa hapa. Unajua hapo Benjamin Mkapa kuna wazee wa hapa.
Naona wazee, naona.
Wapo wazee hapa. Kwa hiyo cha kwanza wazee kwanza, sapoti, hamasa iwe kubwa. Na ndio maana leo umeona huu wingi wa mashabiki wa Azam FC, tuko hapa kwa ajili ya kuisupport timu.
Kwa wazee mlishaicheza mechi kabla, sasa hivi unamalizia au inakuwaje?
Mapema sana. Yaani unapoona hivi sio kujichora tu. Yaani unapoona hivi tunaenda pia na kwengineko.
Eh bwana, huku msuli kwa wenyewe, huko mtuba, huko na vitu ndani. Umekuja basi.
Huu msuli ndugu yangu una kitu ndani.
Acha bwana.
Una kitu ndani.
Uhakika.
Uhakika kabisa.
Tutoe.
Taratibu wewe, taratibu wewe, taratibu.
Tukitoa tunaua.
Unaua kabisa. Na niwaambie tu mashabiki wa Azam FC, hii mechi ni kubwa sana. Katika dabi ambazo huwa ni pendwa, Azam FC na Yanga, Azam FC na Simba. Hizo ni dabi moja kubwa sana ambazo zinasubiriwa kwa hamu. Sio, umeelewa?
Bwana, shukrani sana. Babu.
Naam, Hebu niamkie kwanza.
Mambo vipi? Shikamoo babu.
Una adabu bwana.
Shikamoo babu.
Marhaba mjukuu wangu.
Uko salama?
Salama kabisa.
Unafunga?
Bwana, swaumu leo cha 33.
30?
Tatu.
Leo unategemea kuona burudani aina gani hapa kwenye Dar es Salaam Derby, Yanga na sisi?
Kiukweli kabisa burudani ya leo tunategemea kuona burudani kubwa sana kwa sababu tangia uje ujio wa kocha wetu mkubwa kabisa kocha Ibenge, tunaona timu imebadilika, timu ina morali, inacheza, inapambana. Kila mchezaji ambaye anapata nafasi kwenye kikosi cha Ibenge anaonyesha ile morali yetu. Tunaona kabisa wachezaji sasa hivi wanaipambania nembo ya klabu yetu. Kwa hiyo naona kabisa burudani ya hapa leo itakuwa kubwa, hususan sisi ndio ni wenyeji. Kwa hiyo tumejipanga kutoa burudani ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kama unavyoona mambo huko.
We.
We.
Hey. Bana, haina noma. Mimi nasema shukrani bana. Hii vipi? Hii design nimependa.
Bwana, hii style hatari sana. Unajua nikwambie kitu kimoja. Hakuna kijiji kinachokosa wazee. Na sisi ndio tunawakilisha wazee. Wanasema Azam FC ni timu ya vijana, lakini wazee tupo baba.
Na mnafanya kazi
Na tunafanya kazi yetu.
Bana, shukrani sana. Game inaenda kuanza muda sio mrefu, tuko kwa Mkapa, tunaenda kuiangalia Dar es Salaam Derby ya mwaka 2026. Pembe Bola, cha kufanya usitoke kwenye timu yako, usitoke kwenye TV yako, usitoke kwenye channel yako ya Azam FC TV.
Azam,